Naam, karibu tena mpenzi na mtazamaji wa chaneli yetu pendwa kabisa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika chaneli yetu pendwa, hapo chini kuna neno subscribe, tunaomba bonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu zinapokuwa zikiwekwa. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa ya Arena Sport, basi nikukumbushe tu usiache kulike, kucomment na kushare kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila pale zinapokuwa zikiwekwa katika chaneli yetu pendwa. Na bado tuko katika swala zima la michezo, na hapa tunaangazia usajili wa dirisha dogo, na timu nyingi zimeweza kufanya marekebisho, timu nyingine katika upande wa safu ya ushambuliaji, wengine ulinzi, wengine katikati, na wengine wameenda zaidi katika mabenchi ya ufundi, wengine wametoka na wengine wameingia. Na leo tunaenda kuzungumzia sakata zima la Feisal Salum Feitoto ambaye tunajua alikuwa ni mchezaji wa Yanga, akaonyesha nia ya dhati ya kuvunja mkataba kwa kurudisha fedha zote milioni 112 katika akaunti ya Yanga, na baada ya kurudisha, club kama club ilirudisha pesa hizo katika akaunti ya Feisal Salum na kumwambia kusudi kuvunja mkataba basi inahitaji kufata protocol ambazo zinahitajika kusudi mkataba uvunjwe kwa makubaliano baina ya pande zote mbili. Na baada ya kufanya hivyo, Feisal Salum pamoja na uongozi wake, nikiwa nazungumzia management yake pamoja na mwanasheria, hawakuweza kuhitaji mazungumzo ya ziada na club, bado waliendelea kusimamia msimamo wao wa kuvunja mkataba, na Feisal aliamua kutimkia Uarabuni, na ambapo waliweza kumuonesha akiwa anafanya mazoezi na kocha wa Mwarabu, na Yanga waliona wafanye maamuzi sahihi ya kupeleka kesi katika kabineti yao, tunasema taasisi ya michezo TFF, na kuweza kuzungumzia swala hili, na majibu yametoka. TFF wameweza kuweka wazi kulingana na sheria za mkataba na mkataba ulivyo, bado Feisal Salum ataendelea kuwa ni mchezaji halali wa Yanga mpaka pale makubaliano yatakapokuwa yametamatika baina ya pande zote mbili. Lakini kwa upande wa kuvunja mkataba kwa Feisal Salum inakuwa ni kitu ambayo haiwezekani, lakini mkataba unaweza kuvunjwa endapo tu pande zote mbili zitaweza kukaa. Pande mbili nikiwa nazungumzia kwa upande wa klabu ya Yanga pamoja na Feisal Salum na management yake waweze kukaa mezani na kuvunja mkataba. Na hiyo ndio taarifa kamili iliyotufikia kutoka TFF. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi katika channel yetu pendwa, basi hapo chini kuna neno subscribe, tunabonyeza neno hilo kusudi kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu. Until next time, bye bye.